Unataka kuniua na presha au?
Siwezi kuwa mkatili kiasi hicho kwako.
Haya sawa. Niambie baba, unataka nini?
Aha. Yaani kiukweli nahisi njaa sana. Alafu chakula kipo mbele yangu. Kama hutojali, naomba uniruhusu niweze kukila.
Basi sawa, twende ukanile, lakini chumbani kwako. Maana hapa sio salama.
Sawa, twende.
Haya mapenzi anayoleta ni nani? Mi peke yangu kanikosesha amani. Kila anayempenda na wake anampenda. Mapenzi nyumbani yameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani, yanachanganya mapenzi. Labda nimepangwa kukosa, maana kila siku nafanya makosa, na chozi langu limegeuka kinywaji. Ona mapenzi yamewachanganya ndugu, tafarani, mambo na vurugu. Mama na share na mwanae, mtoto anatoka na baba.
Baby. Baby.
Jamani baby. Mbona uniamsha hivyo kwa vurugu? Kwani tuna ugomvi?
Sikiliza nikwambie. Tayari ilishakuwa asubuhi. Sawa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba amka, jiandae tuondoke. Maana nimelala huku na mamako hana taarifa yoyote ile. Sijui leo itakuwaje huko nyumbani nitakaporudi, maana ishafika asubuhi tayari.
Hayo ni mambo madogo sana kwangu. Kuhusu mama, niachie mimi. Alafu dadi, mbona umeshajiandaa? Wakati jana usiku umeniahidi kabisa asubuhi tukiamka tunamalizia. Mbona sikuelewi?
Hebu sikiliza basi bibi. Unajua kuna muda mwingine unatakiwa uache masiara. Sawa? Sio kila muda unataka kufanya masiara. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hebu nyanyuka, ujiandae tuondoke. Muda wenyewe ushakuwa sio rafiki huu. Mbona kama hivyo?
Twende wapi? Jana umenishikashika wewe, umeniacha hivyo hivyo. Yaani mimi hapa nina hamu ko, yaani bado hazijaisha. Yaani kiufupi hujamaliza chochote. Mimi msitoki mpaka tumalize.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hapa nilipo nimeshachoka. Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka. Siwezi kwa chochote. Kwa kama unataka tuendelee, tutaendelea siku nyingine. Ila kwa leo naomba tuishie hapa. Na kwa kuwa bado unataka kuendelea kubaki hapa, basi baki wewe. Mimi naondoka.
Mapenzi nyumbani yameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani, yanachanganya mapenzi. Labda nimepangwa kukosa, maana kila siku nafanya makosa, na chozi langu limegeuka kinywaji. Ona mapenzi yamewachanganya ndugu, tafarani, mambo na vurugu. Mama na share na mwanae, mtoto anatoka na baba.
Ndo naenda kujiandaa na kuja kazini sasa hivi. Haya sawa.
Za asubuhi bosi.
Ulikuwa wapi muda wote nakuita? Nimeamka muda sana. Nazunguka nyumba nzima naita afu sikusikii na sikuoni uko wapi.
Naomba unisamehe bosi. Unajua jana nilichoka sana, kazi zilikuwa nyingi, kwa hivyo nilipitiwa na usingizi.
Maua na baba yake walirudi jana?
Nahisi itakuwa hawajarudi kwa sababu jana mimi ni mtu wa mwisho kulala. Mpaka naenda kulala sijawaona kurudi.
Na mama naye nimeingia chumbani kwao hayupo, yuko wapi?
Mariam nahisi itakuwa ameenda dukani kwa sababu kama nilimuona naenda dukani, ila nahisi muda si mrefu atarudi.
Okay. Mimi naenda kuoga, naomba niandalie chai ya kazini.
Sawa bosi. Dakika kadhaa tunakuletea. Yeah. Jiandae utoke mundani. Na hakikisha unapotoka unakuwa makini sana, asikuone mtu yoyote yule. Mimi mama yako nimemwambia umetoka mundani haupo.
Sasa kama mwambie nimetoka si ndio vizuri? Acha mimi niendelee kulala.
Wewe. Uendelee kulala kitu gani? Unataka kulala ili iweje? Eh? Oh, usitafute matatizo sawa? Fanya ujiandae utoke mundani. Unalala sasa, unalala kitu gani hapa? Hebu toka bwana.
Sitaki na sitoki. Na ukiendelea kunifokea nitapiga kelele.
Hivi mwanaume, jana ulilala wapi? Na binti yangu yuko wapi?
Mke wangu, mimi mbona nilikuwa tu katika mihangaiko yangu. Na hata binti yako aliniomba tu nimsindikize, mimi nikamsindikiza, yeye akaendeleza na mambo yake na mimi nikaendeleza na mambo yangu. Wewe unavyofikiri mimi nitakuwa naye wapi? Eh?
Kaboza, unataka nikuelewe nini? Unajua kama Maua bado ni binti mdogo sana. Alafu sikuelewi unachoniambia. Eti Maua hujui yuko wapi? Kwa nini hauko makini? Unamwacha mtoto anaenda kuzurura huko, akipatwa na matatizo anataka mimi nikueleweje?
Mke wangu bwana. Sasa Maua ana udogo gani? Eh? Maua ana udogo gani? Maua yule kashakuwa binti mkubwa, anajielewa. Mimi Maua jana ameniambia, baba, naomba unisindikize, kuna mahali nakwenda. Mimi sikuwa ajizi kwa sababu najua jinsi gani ninavyompenda binti yangu. Nikaona sio swala. Nikamchukua, nikamsindikiza, kaenda kwenye mambo yake, mwisho wa siku na mimi nikaelekea kwenye mambo yangu. Kwisha kazi tu mke wangu.
Kaboza, acha masiala. Na wakati jana ulitoka na mwanangu, afu leo unaniambia hujui mwanangu alipo. Naomba uniambie mwanangu wapi alipo.
Mke wangu bwana. Sasa mimi binafsi kwa Maua nitafanya nini? Mimi naamini yuko sehemu salama, wala hamna shida na hakuna chochote kitachoweza kumkuta. Wewe tu mke wangu.
Kaboza, lolote litakalo mkuta binti yangu wewe ndio utahusika. Na jana ulilala wapi? Muone vile alivyo. Umalaya tu, unafikiria mimi ni mtoto mdogo?
Mke wangu, habari za umalaya nazo zimetoka wapi? Eh? Mbona unapenda sana kuzungumzia hilo jambo? Nimeshakwambia nilikolala jana ni kule kwenye mihangaiko yangu. Nadhani wewe mwenyewe unajua. Kwa ukishaanza kunizungumzia habari za umalaya, umalaya, umalaya kitu gani tena? Ah. Hebu acha hizo mambo bwana. Sasa sikiliza mke wangu. Naona ndo safari ya kazini. Hebu naomba na mimi niache kidogo niingie ndani nikajiandae. Tufuatane tuende kazini yote.
Mapenzi nyumbani yameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani, yanachanganya mapenzi. Labda.
Wewe kijakazi. Kijakazi.
Naam boss.
Hivi wewe kwenye maisha yako ushawahi kutunukiwa kitu gani kikubwa cha thamani?
Bado sijawahi kutunukiwa kitu chochote kile.
Vizuri sana. Sasa mimi nataka nikutunukie kitu kikubwa. Ila tu nataka uniahidi kuwa sitajutia.
Ni kitu gani hicho?
Nilikuwa naomba unipeleke kwanza chumbani. Maana nimeishiwa nguvu, siwezi kutembea.
Nilikuja tu kazini nikiwa sina mbele wala nyuma. Moyo umevunjwa sana, dunia imenitupa mbali. Lakini macho yako yaliponitazama, kulitokea jua ndani ya giza langu.
Mariam na Maua, naomba mjiandae kesho, nataka niwaagize kwa bibi yenu. Kuna mzigo nataka mpelekee. Na ikiwezekana mrudi jioni au siku siku hivi.
Mama, mimi kwangu itakuwa ngumu, maana kesho nina oda nyingi sana. Labda umwagize mama.
Hata mimi pia siwezi kwenda mama, maana mitihani inakaribia. Kwa hiyo kesho siku nzima nataka niitumie kwa ajili ya kujisomea tu. Halafu kama itawezekana kwenda, nendeni wote, niachie houseboy wangu ili anipikie chakula kizuri, masomo yangu yapande vizuri kichwani.
Hivi nyinyi watoto, kwa nini mnakuwa mnanijibu mnavyojisikia nyinyi? Mnajiona mmekuwa kiasi cha kwamba mnajibu tu mnavyotaka bila hata kuniogopa. Sasa sikieni, huyu baba yenu kesho hayupo na houseboy pia hatokuwepo. Ameniaga kuna mahali anaenda. Kwa hiyo ndio maana nimeagiza kwa bibi yenu. Kesho nataka hapa nikae peke yangu. Na ukizingatia kesho weekend, nataka mkae hapa kufanya nini?
Sikiliza mke wangu. Mimi naamini haina haja kuwalazimisha sana watoto. Wafanye kile ambacho unakitaka wewe. Hebu jaribu sikilize na kile ambacho nakiongea. Mimi naamini kabisa kwamba amekupa sababu za msingi sana. Sawa.
Kwa kama mama inabidi uelewe. Maua kashakwambia ofisini kwake amepokea oda tena zamana tu. Kwa ina maana kesho nafasi atakuwa hana. Pia Mariam vile vile amekwambia mtihani upo karibuni hapa. Na ukija kuangalia hizi zote ni sababu za msingi kabisa. Sasa sio ni sababu ya wewe kuwapelekesha kiasi hicho. Hebu waache wafanye kile ambacho wanataka wao. Kwa kuwa kesho wewe mwenyewe upo free, mimi sioni sababu yoyote ya kuweza kuwapelekesha hawa. Unaweza ukaenda hata wewe mwenyewe.
Kwa nini unapenda sana kuwatetea watoto? Ina maana mimi kuwatuma kwa bibi yao imekuwa ni kosa? Nisipowatuma watoto wangu, nikawatuma watoto wa nani?
Sio kosa kuwatuma watoto wako.
Ila
Mimi binafsi nimeona hamna tatizo. Wamekupa sababu zenye msingi kabisa. Kwa hiyo kesho kwa kuwa ni weekend na wewe upo, unaweza ukaenda hata wewe mwenyewe. Na wewe unacheka kitu gani?
Hamna kitu dada.
Hamna kitu. Unaona mama yako ametoka hapa amekasirika, afu unasema hamna kitu, unacheka. Unacheka nini? Eh?
Nakusikiliza.
Yaani unanisikiliza nini sasa? Ina maana wewe hujui ni kitu gani ambacho mimi nimekuitia hapa? Mimi mwenzako nishakuwa sielewi. Yaani akili sina kabisa hapa. Akili yote imehamia kwenye kichwa kidogo. Na haina haja ya kwenda chumbani. Tunamalizia hapa hapa.
Hivi Kijungu unanichukuliaje mimi? Ina maana huna kitu kingine cha kufanya na mimi zaidi ya mapenzi? Kila siku ukiniita unaanza kunila tu, kiasi cha kwamba mimi nimekuwa mtu wa hamu zako. Hatupangi maisha, hatushirikiani vitu vya msingi, ni mapenzi tu kila siku. Hata siku moja kunipa ahadi ya uongo utanioa mwaka gani, pia nayo unashindwa.
Hivi wewe mwanamke unajielewa kweli? Ha? Yaani unavyoniona mimi nina muonekano wa kuwa mume? Unataka mimi niingie kwenye ndoa. Alafu hizi starehe zote za ubachela ambazo mimi nazifanya, nitamwachia nani?
Nakushukuru kwa maneno yako, lakini leo sijisikii kufanya chochote kile na wewe.
Walisema mapenzi upofu, ukishapenda uoni nakataa.
Babe, unajua wewe ndio mwanamke unayenipatia kwenye hii dunia kuliko mwanamke yoyote yule. Ndoa ni kitu kidogo sana kwangu. Ni kama kufumba macho na kufumbua tu.
Bila sukari hainogi chai chai.
Moyo umevunjwa sana, dunia imenitupa mbali.
Najua hata wewe pia umenimiss sana. Sema tu ndio hivyo unajikaza.
Nitazama, kulitokea jua ndani ya giza langu, Waliniona sina thamani, lakini kwako nilikuwa zaidi. Upendo wako ulinipa sababu ya kusimama. Kiti.
Unaonekana una furaha sana. Nini kinakufurahisha?
Kwa kweli ninapokuona wewe tu najikuta nina furaha automatically. Lakini kuna kitu umetuambia sijakipenda.
Ni kitu gani hicho?
Ametuambia kuwa kesho hutakuwepo hapa. Ni kweli?
Ni kweli. Ila mpaka sasa hivi sina uhakika na safari yangu.
Sawa. Basi baadaye nitakuja chumbani kwako kukuaga.
Karibu.
Asante.
Niliua mama wako ni wa milele, lakini giza lilijificha kwa tabasamu. Moyo wangu ulivyokupenda kwa hofu na matumaini.
Haya mapenzi anayoleta ni nani? Mi peke yangu kanikosesha amani. Kila anayempenda na wake anampenda. Mapenzi nyumbani yameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani, yanachanganya mapenzi. Labda nimepangwa kukosa, maana kila siku nafanya makosa, na chozi langu limegeuka kinywaji. Ona mapenzi yamewachanganya ndugu, tafarani, mambo na vurugu. Mama na share na mwanae, mtoto anatoka na baba.